Mmeshuhudia wenyewe, ndio wilaya pekee hakuna mgonjwa masikini aliyopewa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili au Benjamin ambaye hajasaidiwa, hajaenda kutibiwa. Kweli uongo? Nauliza, hebu waambie wananchi, ni kweli uongo? Hakuna mpaka leo hii bado watu wanafanyia operation kule. Tumeshatibu sasa hivi wagonjwa 300, tulikuwa mpaka juzi wagonjwa 302 waliofanyiwa rufaa. Sasa hivi ni wagonjwa 100, juzi tumechukua pale wamekuwa wagonjwa 309. Wagonjwa 309 kutoka hospitali ya wilaya ambao hawana uwezo, masikini, kama anavyosema rais wetu kwamba tuhakikishe kwamba watu wa chini wanapata msaada, wasife kwa ajili ya kukosa tiba. Mimi kama mbunge nimewapeleka wagonjwa 309 na nasema mgonjwa yeyote ambaye anafanyiwa operation ana chochote lakini awe hana uwezo, akishapewa pale referral hospitali ya wilaya, tunamsafirisha popote, tunakisha anapona. CCM oi! Wanapenda kwanza Magufuli anyoshe mikono juu. Haya, CCM oi! Narudia tena mpaka kule nyuma mpaka huko. Wanayempenda Magufuli na Shabiby wanyoshe mikono juu. Katika Tanzania, wilaya ya Gairo ndo pekee inatumia mitandao miwili ya umeme. Tunatumia gredi ya umeme ya Mtera, umeme kutoka Dodoma, na tunatumia ya Kidatu kutoka Morogoro. Kwa maana hiyo umeme wa Dodoma ukizima, tunawasha umeme wa Kidatu. Umeme wa Mtera ukizima Gairo, tunazo switch pale. Tunazima wa Dodoma, tunawasha wa Morogoro. Wa Morogoro ukizima, tunazima wa Morogoro, tunawasha wa Dodoma. Hilo liko Gairo tu.
Makofi kwa baba.
Na niliomba pale, tumepewa milioni 236 kwa ajili ya huo mradi. Lakini cha ajabu kinachonisikitisha, TANESCO, ndio maana nimesema unisikilize vizuri. TANESCO ukikatika umeme kuanzia saa 4 usiku, wanaona uvivu wa kwenda kuwasha umeme wa gridi nyingine. Kwa hiyo saa nyingine tunalala tu. Hata umeme wa Morogoro ukiwaka, lenye mtu anayefanya kazi anaona uvivu kwenda kuzima wa huku awashe wa huku, basi tunakaa giza mpaka asubuhi. Kwa hiyo naomba hao watu wa TANESCO watimize wajibu wao. Ukizima umeme wa sehemu fulani, wawashe umeme wa sehemu fulani. Kwa sababu hilo tumeliomba na Mheshimiwa Rais ametupa pesa na tayari mfumo huo unafanya kazi. Hapa Gairo tunatumia umeme wa pande zote, Kidatu na Mtera. Na naomba ndugu zangu wananchi, mwe mnaangalia mabarabara haya. Leo Nongwe pale barabara mkandarasi yuko kazini, ndio maana mnaona kuna matope mengi. Lakini mwaka huu tena tuna bilioni 1 na milioni 176 kwa ajili sasa ya kumwaga kifusi ile barabara. Lakini mkumbuke miaka ya nyuma ile barabara kilomita hizi 76 kutoka hapa mpaka Nongwe, ile maana Gairo na wilaya mbili, ina tarafa mbili, tarafa ya Nongwe na tarafa ya Gairo. Kwenda makao makuu ya tarafa ya Nongwe ilikuwa kama unakwenda Burundi. Unatoka saa 11 alfajiri unafika saa 2. Lakini leo hii unaweza ukatumia lisali moja umefika pale. Na zamani mwananchi wa Chanjale ili aende Nongwe pamoja na kuwa ni tarafa moja, lazima aende kilomita, aje kutoka Chanjale mpaka hapa kilomita 80, atoke hapa mpaka kule kilomita 76. Sasa hivi tumetoa kuanzia pale Mkobwe, tumekwenda mpaka hapa Chagongwe, tumeenda Lufikiri, tumeenda Lujuo, tumeenda Balama, tukashuka pale chini Kumbulu. Tunakatiza pale kilomita 34 tu. Ile milima yote, barabara ile imetumia bilioni 4, bilioni 4 madaraja yake pamoja na barabara. Hebu tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na ile nilimuomba mimi mwenyewe na ametoa zile pesa na mmeona. Pale Kitaita mlikuwa mnaona yale madaraja. Na ndio maana hata TARURA mkoa wa Morogoro sasa hivi kila wakitoa mfano au gazeti lazima watoe daraja la Kitaita. Na mnashuhudia wenyewe kwenye jimbo la Gairo ni wilaya changa, lakini barabara zote zinapitika na bado kuna bajeti ya mwaka huu haijaanza kutumika na kuna pesa nyingi zinaendelea kutengeneza hayo mabarabara. Kuhusu lami hapa Gairo, wenyewe mashahidi, mmeshaona hizo kilomita ambazo tulipewa na Mheshimiwa Rais, na sasa ameniongeza tena. Kuna barabara kutoka hapo kwa Chitulu mpaka pale Shabiby Sekondari nayo inawekwa lami. Na jana nilikuwa naongea na DC, Nimemwambia kwamba na wewe unisaidie, nimeongea na watu wa TANROADS, na wewe uongeze nguvu, wameshatukubalia. Nimeongea na katibu mkuu pamoja na waziri, itatoka pale inapoishia pale itakwenda mpaka hospitali ya wilaya tunapojenga pale. CCM oyee! Kuhusu kituo cha afya, mnaona serikali imeleta milioni 400. Yamejengwa mawodi ya kutosha, imejengwa jengo la mochwari safi, imejengwa maabara safi, wodi za wazazi safi. Na mimi kwa kutumia mfuko wa jimbo na mchango wangu tumejenga wodi ya kina mama yenye vitanda 28 na vyumba 4 vya staff ambayo itafunguliwa sio muda mrefu. Hicho kituo cha afya cha Gairo. Lakini vile vile nikiwa bungeni nimeomba, maana yake ukisubaa bungeni shauri yako. Hospitali ya wilaya mnaiona, tuwapigie viongozi wote wa Gairo makofi kwa kusimamia ile hospitali ya wilaya. Mnaiona imekuwa ya mfano pale. Itaisha mapema, majengo ya mwanzo ya bilioni 1.5 yameshaisha na serikalini pesa zipo. Waziri alikuja alisema mkimaliza hela inakuja. Kwa hiyo tayari hospitali ya wilaya tunayo, itafanya operation. Kituo cha afya tunacho, nacho kinafanya operation. Kwa hiyo tutakuwa tuna shida ya aina yoyote. Lakini katika kituo cha afya kabla ya hospitali ya wilaya, Mheshimiwa DC, tuna mashine imekuja hapa ya blood picture ambayo itapima magonjwa yote kuanzia mwezi wa 12, ugonjwa wa ini, tezi dume na magonjwa mengine yote yanayohusiana na damu. Kuanzia mwezi wa 12 tayari imeshafika. Sasa hivi kuna baadhi ya vile vipimio sijui na vita nini vile. Vile ndo vinasubiriwa, ambao hao wa MSD wamesema mwezi huu wa 11 vitaingia. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 12 mambo yote yatapimwa pale kituo cha afya. Hiyo sasa nazungumzia kituo cha afya, bado hospitali ya wilaya. Sasa mtu akija akianza kusema serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kupitia Mheshimiwa Rais na mbunge wake haifanyi kazi, labda sasa huyo sijui anachotaka nini. Labda anataka sasa mtu aje ampikie nyumbani kwake ndio ajue anafanya kazi vizuri. CCM oyee! Ukija umeme, nataka niwaambie katika wilaya ambazo zimepata umeme vijiji vyote ni Gairo. Wale ambao mnaona bado hamjapata, mpaka Ikwamba, mpaka Njungwa, mpaka Mtega, wote wako kwenye awamu hii ya kupata umeme. CCM oyee! Kwa hiyo vijiji vyote vya wilaya ya Gairo, na ndio maana napata tabu, hata wabunge wengine wanasemaga huyu jamaa anafanya plani gani? Hakuna plani, pesa zinatupwa pale bungeni. Sasa wewe ushapu wako tu. Na nataka niwaambie mtambo wa maji wa Gairo haupo katika East and Central Africa, huko Gairo peke yake. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Nataka nikuambieni, hata pesa zinapopatikana zinapokuja, mimi mbunge mwenyewe nashangaa Magufuli hela anakusanya vipi, analeta vipi? Nyinyi mlitegemea hapa kuna mtambo kweli? Maji ya chumvi yanachujwa yanakuwa matamu, alafu kwa masaa 8 unachuja zaidi ya lita milioni 1, na unaweza ukafanya kazi masaa 24. Watu wa Gairo shida ya maji.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.